Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ninakukaribisha tena kuendelea kusikiliza mbinu au njia za kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu. Na mbinu au njia ya nne ni mzazi kuwa mkweli. Neno kuwa mkweli ni rahisi na ni jepesi kutamka, na ni rahisi kuambia wengine kwamba uwe mkweli, usiseme uongo. Lakini wewe mwenyewe kuishi ukweli wakati mwingine inakuwa ni jambo gumu sana. Na mambo haya yanatokea kwenye familia, hasa familia zetu za Kitanzania, za Kiafrika. Mimi ilinitokea mara nyingi sana kwamba naweza nikafanya kosa fulani mbele ya mama yangu, na mara nyingi tunafahamu kwamba wakina baba hawapatikani vya kutosha nyumbani, ni kama wanaenda kazini kwao, wanapiga stori kuna marafiki zao na kadhalika. Mtu anayekaa na watoto mara nyingi katika mazingira ya Kiafrika ni mama, ingawa mimi sipendelee jambo hilo, napenda wote wawili wakae pamoja kumlea mtoto, lakini mara nyingi ni mama. Ilinitokea mara nyingi nikifanya kosa mbele ya mama yangu, anasema nitamwambia baba yako, ngoja babako arudi. Yaani akisema yale maneno naogopa, nasema baba akirudi itakuwaje leo? Kitatokea nini leo? Lakini nilitunza moyoni mwangu kwamba baba akirudi ataambiwa kosa nililolifanya. Kwa hiyo baba aliporudi, mimi nilikuwa mjanja, nakaa nje kidogo naangalia. Je, nasikilizia mama anamwambia baba au hamwambii? Naona dakika ya kwanza kimya, anapiga stori zingine. Dakika ya pili stori zingine. Basi ninaamua kusogea kidogo. Namwangalia baba, namwangalia mama, sioni dalili yoyote kwamba baba ameshapokea taarifa yoyote. Basi kwa njia hiyo naingia ndani, namsalimia baba, baba shikamoo, unaendeleaje na kadhalika. Safi, ananiitikia vizuri, tunafurahi. Ninakaa dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, mpaka usiku naingia, sioni baba akifanya chochote au akiniambia chochote au akiniuliza chochote kuhusu ile kosa ambayo nimelifanya. Kwa njia hiyo nilitambua kwamba kumbe mama wakati mwingine aliniambia kwamba atanisemea kwa baba, lakini hasemi. Na kwa njia hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya makosa tena na tena. Ukimwambia mtoto jambo fulani, ukiahidi, ni muhimu kulitekeleza. Kama amefanya kosa ukasema utamwambia baba yake, lazima umwambie baba yake kweli. Usipomwambia, kwa njia hii anaweza kuona mama muongo, lakini itamsaidia mtoto kukudharau wewe mama, kuona kwamba hauteki action yoyote. Lakini pia kuwa mkweli, wakati mwingine imetokea sisi wazazi, unamwambia mtoto soma kwa bidii, ufanye vizuri, upate A, upate B, uwe mtu wa kwanza. Ukiwa mtu wa kwanza au ukipata A, pengine unamwahidi nitakununulia baskeli au nitakutendea jambo fulani. Alafu mtoto kama ulimwahidi kwamba akisoma kwa bidii akifaulu vizuri utamnunulia pengine baskeli, badala ya kulala saa 2 akaanza kulala saa 4, na badala ya kuamka saa 12 akaanza kuamka saa 10. Lengo asome kwa bidii ili afanye vizuri, apokee ujira wake, apokee zawadi yake. Lakini akishamaliza hapo, amekuletea A, amekuletea B, amefaulu vizuri, baba matokeo yangu haya hapa, mama matokeo yangu haya hapa, naomba zawadi yangu. Oh, kimepanda kimeshuka, mwanangu hali ngumu, sio kimepanda. Kwa njia hiyo mtoto anaona kwamba kumbe baba, kumbe mama ni muongo. Chochote ambacho anakiahidi hawezi kukitekeleza. Kwa hiyo kwenye maisha ya kila siku tunatumia maneno mengi, tunatumia ahadi nyingi ambazo hazitekelezeki, na kwa njia hiyo watoto wetu wanajifunza kuwa waongo. Na ndio maana leo ukiona kwamba mwanasiasa fulani wa chama fulani anaahidi kwamba nitajenga barabara, nitaleta maji, nitaleta umeme katika eneo hili, alafu asipotekeleza, nafikiri muhimu si kumlaumu huyu mwanasiasa, lakini muhimu turudi kwenye familia yake, tuangalie background yake, wazazi wake walikuwa na tabia gani? Kwa sababu nimesema maisha ni utamaduni. Amejifunza uongo kutoka kwa mama yake, kutoka kwa baba yake. Walimwahidi basikeli hawakununua, walimwahidi kumnunulia nguo Christmas kwa sababu amefanya vizuri kwenye masomo yake, hawakumnunulia nguo. Walimwahidi kumpeleka mahali fulani kwa likizo, hawakumpeleka likizo. Kwa njia hii amejifunza uongo, na ndio maana hata kiahidi barabara, asipoleta barabara, hawezi kujisikia hukumu ndani yake, hawezi kujisikia vibaya ndani yake. Kwa sababu nini? Hii ni tabia, ni utamaduni wa maisha ya kwake kwenye familia yake. Kwa hiyo tukitaka kuandaa taifa zuri linalosema kweli, linalotekeleza mambo, ni muhimu tuanze kutengeneza uaminifu, tuanze kutengeneza ukweli kwa hawa watoto. Na mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ambaye amejengwa katika mazingira ya ukweli, kama aliahidi barabara hakuleta barabara, aliahidi maji hakuleta maji, akija kwenye eneo hilo anasema jamani, kwa kweli mnisamee, niliahidi kuleta maji, Niliahidi kuleta umeme na barabara, lakini kwa sababu moja mbili tatu nimeshindwa, lakini bado tunalifanyia kazi. Maana yake amesikia hukumu ndani kwamba kuna mazingira yamemkwamisha, lakini bado anatamani kutekeleza ile ahadi ambayo aliahidi kwenu. Lakini kama alizoea utamaduni wa uongo, hataomba msamaha na hatajisikia vibaya. Ndio maana ni muhimu sana mzazi ama mlezi kuwa na utamaduni wa ukweli, ili kwa njia hiyo usaidie tujenge taifa ambalo ni la kweli, tujenge kanisa la kweli, lakini pia tujenge familia zetu na jamii zetu zilizo zinasema ukweli. Na Mungu akubariki sana kama utatekeleza jambo hili.